Ni mshambuliaji wa namna gani ukiachana kwanza na hizi namba zake awapo uwanjani? Ni mshambuliaji wa namna gani, sifa zake, tabia zake awapo uwanjani? Hebu tupeleke katika ubao hapo.
Asante Po. Lakini kwanza nisahishe kidogo kwenye issue ya numbers kwa sababu ndo nimeona ina trend sana kuanzia jana.
Ndio.
Na baada ya kuona zile takwimu ilibidi jana usiku nikafanya research. Kwa nini Ateba amefunga goli moja kwenye ligi lakini ni top assister wa USM Alger? Na wakati ameingia katika dirisha dogo kwa maana ya dirisha la Januari, lakini alitoa assist 8. Yani aliyowakuta wale yeye kaenda ku overtake kwenye assist.
Okay.
Why? Kwanza Ateba akiwa USM Alger hakutumika kama namba 9 wakati. Ateba alikuwa anatokea pembeni upande wa kushoto chini ya Garrido Mspaniola.
Okay.
Kwa sababu Garrido alikuwa na namba 9 wawili, Abdoulaye Koune ambaye ana miaka 23, raia wa Senegal. He's a number 9, ndo mtu ambaye amekuwa anasimama mbele. Lakini pia wana Akram Jane ambaye pia ni namba 9 mkongwe, tunazungumza miaka 32. Kuna muda pia amekuwa anatumika kama namba 9. Kwa hiyo mechi nyingi sana za Ateba amekuwa anatokea upande wa kushoto. Na kuna muda Garrido alikuwa anakwenda na back 3 kwa maana ya masenta back watatu, ma wing back wawili, viungo wawili wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji na washambuliaji wawili wa mbele.
No.
You see, kwa maana ya 3-5-2. Ateba amekuwa anatumika kama mshambuliaji akiwa anasimama na Abdoulaye Kone. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ateba hakuwa kwenye box la timu pinzani kwa muda mwingi sana. Badala yake alikuwa anatokea wide upande wa kushoto. Kwa hiyo assist nyingi sana amezipata kutokea kwenye hili eneo la kushoto. Kwa sababu he is a center forward ambaye anatumia miguu yote miwili kwa maana ya mguu wa kulia na mguu wa kushoto. So akiwa kwenye haya maeneo huwa anafanya hizi movement kwenye half space katikati ya fullback na center back, and then ana create kwenye box. Kwa unakuta namba 9 Abdullahi anafunga magoli. Na Abdullahi amekuwa anafunga sana magoli mawili kwenye mechi moja, magoli moja moja, assist 8 zimetoka kwenye hilo eneo.
No.
Lakini tukumbuke huyu ameingia katika dirisha dogo. Wakati msimu unaanza alikuwa wapi? Alikuwa Douala ya kule kwao. Sehemu ambapo ametoka akiwa ni top assister na magoli 7 akiwa amefunga. Pale alikuwa anatumika kama namba 9 Pasei, anasimama mbele. Alifunga magoli 7 na yeye ndo alikuwa ni top assister kwenye ile timu ya Douala. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwalimu akimwamini kumsimamisha center kama namba 9 ana score magoli. Ndio maana alipata hata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon kwenye Africa Cup of Nations. Timu ya taifa ya Cameroon ambayo ina kina Vincent Aboubakar, kitendo cha wewe kupata nafasi ya kuitwa kwenye kile kikosi as a number 9 is not a joke. It's not a joke kabisa kabisa, it's not a joke. Kwa hiyo for me, mtu akiniambia tuangalie numbers, nitakwambia ndio, namba zina umuhimu sana, zina umuhimu.
Ila zina umuhimu wake namba. No. No.
Lakini kwangu mimi kuna washambuliaji wengi wamekuja Simba wakiwa na namba za kutisha afu wamefeli.
No.
Jobe alikuwa na magoli 43 kwenye mechi 67.
Kaza sana.
Lakini alivyokuja Simba ngoma bila bila. Huyu Fred ambaye tunasema sasa hivi maji ya kupwa maji ya kujaa ni top scorer wa ligi ya Zambia.
No.
Lakini Simba bado hajaonesha level yake. For me, naamini zaidi mchezaji hawe na sifa za kile ambacho mwalimu anakitaka kutoka kwa mshambuliaji. And then namba zitakuja kwa sababu he is a number 9, anaweza kuscore magoli. Lakini unanipa nini bila mpira? Una press. Timu ikiwa inajenga mashambulizi, tumefika kwenye progression. Jinsi gani ambavyo unafanya movement kushuka hapa in between ili kuwachanganya ma center back wa timu pinzani. Hizo movements nazihitaji.
Crown Media. Crown Media. Hapa.
Ateba ni mshambuliaji wa namna gani ukiachana kwanza na hizi namba zake awapo uwanjani? Ni mshambuliaji wa namna gani, sifa zake, tabia zake awapo uwanjani? Hebu tupeleke katika ubao hapo.
Asante Po. Lakini kwanza nisahishe kidogo kwenye issue ya numbers kwa sababu ndo nimeona ina trend sana kuanzia jana.
Ndio.
Na baada ya kuona zile takwimu ilibidi jana usiku nikafanya research.
Kwa nini Ateba amefunga goli moja kwenye ligi lakini ni top assister wa USM Alger? Na wakati ameingia katika dirisha dogo, kwa maana ya dirisha la Januari, lakini alitoa assist 8. Yani aliyowakuta wale, yeye kaenda ku overtake kwenye assist.
Okay.
Why? Kwanza Ateba akiwa USM Alger hakutumika kama namba 9 wakati. Ateba alikuwa anatokea pembeni upande wa kushoto chini ya Garrido Mspaniola.
Okay.
Kwa sababu Garrido alikuwa na namba 9 wawili, Abdoulaye Kounei ambaye ana miaka 23, raia wa Senegal. He is a number 9, ndo mtu ambaye amekuwa anasimama mbele. Lakini pia wana Akram Jane ambaye pia ni namba 9 mkongwe, tunazungumza miaka 32. Kuna muda pia amekuwa anatumika kama namba 9. Kwa hiyo mechi nyingi sana za Ateba amekuwa anatokea upande wa kushoto. Na kuna muda Garrido alikuwa anakwenda na back 3, kwa maana ya masenta back watatu, ma wing back wawili, viungo wawili wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji na washambuliaji wawili wa mbele.
No.
You see, kwa maana ya 3-5-2. Ateba amekuwa anatumika kama mshambuliaji akiwa anasimama na Abdoulaye Kounei. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ateba hakuwa kwenye box la timu pinzani kwa muda mwingi sana. Badala yake alikuwa anatokea wide upande wa kushoto. Kwa hiyo assist nyingi sana amezipata kutokea kwenye hili eneo la kushoto. Kwa sababu he is a center forward ambaye anatumia miguu yote miwili, kwa maana ya mguu wa kulia na mguu wa kushoto. So akiwa kwenye haya maeneo huwa anafanya hizi movement kwenye half space katikati ya fullback na center back, and then ana create kwenye box. Kwa unakuta namba 9 Abdullahi anafunga magoli. Na Abdullahi amekuwa anafunga sana magoli mawili kwenye mechi moja, magoli moja moja, assist 8 zimetoka kwenye hilo eneo.
No.
Lakini tukumbuke huyu ameingia katika dirisha dogo. Wakati msimu unaanza alikuwa wapi? Alikuwa Douala ya kule kwao. Sehemu ambapo ametoka akiwa ni top assister na magoli 7 akiwa amefunga. Pale alikuwa anatumika kama namba 9 Pasei, anasimama mbele. Alifunga magoli 7 na yeye ndo alikuwa ni top assister kwenye ile timu ya Douala. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwalimu akimwamini kumsimamisha center kama namba 9 ana score magoli. Ndio maana alipata hata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon kwenye Africa Cup of Nations. Timu ya taifa ya Cameroon ambayo ina kina Vincent Aboubakar, kitendo cha wewe kupata nafasi ya kuitwa kwenye kile kikosi as a number 9 is not a joke. It's not a joke kabisa kabisa, it's not a joke. Kwa hiyo for me, mtu akiniambia tuangalie numbers, nitakwambia ndio, namba zina umuhimu sana, zina umuhimu.
Ila zina umuhimu wake namba. No. No.
Lakini kwangu mimi kuna washambuliaji wengi wamekuja Simba wakiwa na namba za kutisha afu wamefeli.